Ya mafuta, DG I hope aliongea. Our only concern ni kwenda kwa barabara, kwa sababu William Samoei Ruto, kama kuna mwaga wa maandamano, awache kulia my friend. Niliona akilia akiwa Kisii. Huwezi kuwa ati kuna 5 bob inaachwa hapo ati wewe unaweka na watu wako. Sasa hivi Wakenya wanaumia. Na wenye walituambia ati wanataka kusupport hii serikali ya William Samoei Ruto hadi 2032. Sasa hivi mnalipa fare 2000. Next year mtakuwa mnalipa 3000. Mimi kutoka hapa hadi Murang'a nitaenda miguu. Maisha ikikuwa ngumu kwangu. Nataka nione mtakaa hii Nairobi hii mtajua mjui. But tukue serious. Sasa hii mafuta ikiongezeka, everything ishaongezeka.
Kabisa.
Sasa hivi hebu jiulize, wewe unasema umefinyiliwa. Kuna mtu anaenda North Eastern kutoka Nairobi. Atanunua hata unga pesa ngapi? Tukue serious. Mimi nawashangaa. Mheshimiwa Ndindi Nyoro aliongea sana jana usiku. Lakini the only thing nipata kwa hiyo highlight, kumbe wengine walikuwa wanafanya handshake waingize sampuli zao za mafuta. Sasa hii wa Kenya sisi tukue serious na tukue very smart. Hakuna mahali tunapelekwa na serikali ya William Samoei Ruto. Hakuna mahali. Huwezi kuniambia ati unajengewa barabara unaambiwa ati Wakikuyu ndio wako na shida na wewe. Lakini fare wewe uko nyumbani. Sasa mimi nikinunua unga 220 hata utanunua the same. But wewe unakuja hapa William Samoei Ruto two term. Mimi sikwambia atakuja one term hadi niko, but you have your future. Sasa tunajua tunagharamika hapa chini. So mimi niambie viongozi wetu United Opposition wote tukae chini, tuende maandamano, tufunge hii Kenya mzima, tuone watu wanatoa hizo pesa wanataka wapi. Hakuna venye pesa inamatia mafuta, unaweka pesa ambayo ni levy. Opiyo Wandayi, tukikuambia uresign uende nyumbani, sisi watu wengine wa United Opposition tunaambiwa watu wa Mount Kenya mnataka kijana wetu aende nyumbani. Tuache hii ujinga kama wa Kenya. Hii ni ujinga tutaacha. Lee Kinyanjui anaambiwa enda nyumbani. Opiyo Wandayi the same thing. Lakini kuna wengine wanaguzwa ati kijana wetu ameguzwa, ati ameguzwa. Opiyo Wandayi akiingia kwa hii serikali tuliambiwa tunapeleka experts. Tuliambiwa tunapeleka experts. Sasa hii mafuta iko wapi? Yeye anajifanya ajui mambo ya G2G. Wakati ulikuwa hapo na yeye ni minister, unajifanya aje hujui? Alafu unatuambia wengine small fish ati resign ende nyumbani. Sasa hivi wengine wame resign hata hatujui kunaenda aje. Hiyo story imeshaisha. But the big fish William Samoei Ruto, Opiyo Wandayi, Lee Kinyanjui bado wako kwa ofisi. Mnaokota wa billions, mnakuja kutupea token. Mnaenda Kisii, mnaenda kupea vijana dhao dhao. Unatuambia ati si ni two term. Alafu to make it worse, unaongea juu ya gari president mzima na kituambia paraffin ya bodaboda. What kind of president is this? Wakenya tukue serious. Tukue serious this time. Saa hii hakuna mtu wetu. Saa hii tukuja kwa table si to discuss. Hakuna mahali tunapelekwa na William Samoei Ruto. Hakuna. Hakuna mahali huyu jamaa anatupeleka. Na kama huyu jamaa anaimba first term, hebu jiulize tukienda naye two term. Next year tukienda na huyu jamaa. Na sasa ameshikilia hii kiti, hataki kutoka. My good friends, wananchi wenzetu, vijana, sisi si wajinga tena. Na tusipojipanga hii nchi into ashes. Into ashes. Ati mafuta tunakuliwa tu. Kwa nini president anaongea? Kwa nini kitu hataki ende kwa bunge idiscussiwe? The culprit waende jail. Hao watu wana resign, mtu anaenda kwa nyumba yake, kwa bibi yake, kwa watoto wake. Why not committee? Why not kwa koti? So sisi viongozi wetu wa United Opposition, maandamano hata si next week, kesho. Asante sana.
Mr. Speaker, hii wiki nilisaa amua sitaki kupiga siasa. Kwa sababu Mr. Speaker, nimepoteza brother yangu huko nyumbani. Kwa hivyo next week mimi na travel naenda nyumbani, Mr. Speaker. Kwa hivyo sasa hivi venye niko hapa Mr. Speaker, na kujanga hapa juu Mr. Speaker nilishakuwa addicted na hii mambo ya gunia Mr. Speaker. Lakini sasa Speaker, nikujanga hapa maneno vijana wanaongea maneno vulgar fraction hapa mpaka nasikia tu natamani kuongea Mr. Speaker. Mr. Speaker, mimi leo nimekuja hapa kuongelea mada kidogo, sina time mingi leo Mr. Speaker. Nimesikia tu mtu anasema hapa hii mambo ya maandamano Mr. Speaker. Maandamano ni mzuri Speaker. Nyinyi mkitaka kwenda maandamano, Mimi naye sitaenda, lakini sikatazi Mkenya asiende. Muende tu maandamano mpaka kwa nyumba yangu, nimewaruhusu, mnaweza enda, mnaweza kuja. Ugali yenye nimeweka kwa meza ndio msianguse. Nyinyi mfanye tu maandamano yenu hapo chini ya kitanda, mtandaze vizuri, alafu mtoke muende. Mr. Speaker. Mr. Speaker, mimi nataka kusema hii Kenya mkitoka muende maandamano hivi hivi tu yote, na mimi nawaambianga Mr. Speaker, hii bunge inakuanga hivi miaka yote, hii bunge inakuanga tu hivi. Wakati tume approach election, mahali hii bunge unaona hii decision yenye hii bunge unaona ina make, mahali mko wengi, kama mko wengi wa two term, mjue hapo inaenda kwa opposition. Mkiwa wengi kwa one term, opposition. Last season Mr. Speaker, haungeongelea mambo ya Ruto hapa, watu wa Raila wangekupiga. Ilikuwa ni sisi, lakini tulienda kwa opposition Mr. Speaker. Kwa hivyo unaona sasa hivi wenye mnasema one term na wako kwa one term na una chama. Ukiuliza wewe ni chama gani? Ati oh, umejua sasa Sifuna sijui nini. Sifuna si chama. Mimi niko kwa two term na ODM. Wewe uko kwa one term na chama gani? Moloya. Mr. Speaker. Umejua Speaker, Mr. Speaker, kwa hii bunge huwa tunasoma Biblia. Njia ya kuenda mbinguni njia mbaya. Ukiona hii njia mko wengi hapa hivi, mjue mnajua, si mnajua mahali mnaenda kwa mzee tupa tupa, mahali kuna makredi za bia, sisi tunaenda mbinguni direct. Kwa hivyo nyinyi muende maandamano, lakini mimi naambia William Samoei Ruto, hii maandamano inakuja, najua ni watu gani wanataka hii maandamano, sio Wajaluo, si Waluhya, si Wakisii. Kwa hivyo mimi naambia tu Ruto, chukua wanajeshi Wajaluo Wabukusu wenye mapua yao ni kubwa, weka pale Githurai 45. Tunawajua, tunawajua Spika. Umejua Mr. Speaker, tuambiane ukweli, hiyo miaka yote, Mr. Speaker, mimi nasikiana tu hii bunge nikiongea hivi, nyuma yangu nasikia Omera Waingombe wanakande. Raundi hii ndio mara Mungu amefanya maajabu. Naongea sasa hivi hapa Speaker, na nasikia nyuma yangu neguo neguo. Speaker, nilishawaambia Mr. Speaker, hii Kenya ukitaka kujua ya kwamba president mwenye ako mamlakani anafanya kazi vizuri, ukisikia Kikuyu analia, kazi iko sawa, kazi iko sawa. Lakini ukisikia Kikuyu amenyamaza, kuna mahali inaibiwa. Mr. Speaker, saa hizi unaona saa hii washafika kwa bunge, wamevaa kiatu inakaa kama ya kuchunga umbwa. Ona viatu zao, Mr. Speaker. Hiyo inamaanisha Kenya iko sawa, Mr. Speaker. Kenya iko sawa, Mr. Speaker. Eh? Kenya iko sawa, Mr. Speaker. Na ndio kwa maana Mr. Speaker, Mr. Speaker, Mr. Speaker, mimi naambia William Samoei Ruto na ninaomba Wajaluo, Waluhya na Wakisii mvumilie tu mwezi 5, kwa sababu sisi pia huwa hatuendi nyumbani hii wakati, tunaenda tu wakati wa Christmas. Kwa hivyo hii mafuta imepanda, wewe unalia mafuta imepanda, na leo nimeona Nyanza Wajaluo wenye magari kubwa kubwa wako kwa sherehe wanasema Ruto amereduce mafuta na 10 bob. Wewe uko Jacaranda huna hata baiskeli, unalelea mdosi. Sisi wenye magari hatulii, sisi wenye magari hatulii. Kwa hivyo Mr. Speaker, mimi naambia Waluhya na Wajaluo na Wakisii mvumilie tu mwezi 5, Ruto apandishe mafuta na 100 ingine tena, ili tujengee nayo SGR. Wewe mtu wa Mount Kenya, wewe amuka asubuhi. Yes, wewe mtu wa Mount Kenya amuka asubuhi, enda Muthurwa, enda uza njahe. Ushuru kwa Ruto, Ruto jenga barabara Nyanza, jenga SGR. Mr. Speaker, mimi nataka kusema bado niko na dakika 3. Kaa mpole. Mr. Speaker, wanani heckle. Mr. Speaker, nataka kusema hivi Mr. Speaker. Mimi niko ODM na najua ODM itawin Mr. Speaker. Hii maneno ya kusema ati ODM na UDA wanaenda kugawana. Mimi nataka kuambia hao watu wenye wako nyuma yangu, hao watu wa koti kubwa hawa. Mimi nataka niwaambie my friend, huyu William Samoei Ruto, huyu William Samoei Ruto. Order, sitaki swali, sitaki swali Speaker.
Hakuna swali. Spika, ni memba ambaye amekataa swali.
Mr. Speaker, Bunge la Wananchi ni platform ya kutoa maoni yetu ambayo inasaidia wananchi. Si ni sawa? Saa hii huyu jamaa amekuja hapa anasema watu wa Mount Kenya. Sawa sawa? Hii ni division gani, Mr. Speaker, wakati tuko inclusion bunge la mwananchi? Kama hii ni bunge la ODM, huyu jamaa anakula kwa Kagure. Si ndio? Anakula kwa Kagure. So mimi nakuuliza pia Kagure ni poti kubwa, my friend. Na hii bunge pia ni ya Wajaluo, tujue tujitoe.
Asante. Mr. Speaker, mimi nikisikia Kikuyu ananiuliza swali kwa bunge la mwananchi, hiyo ndio furaha yangu. William Samoei Ruto, William Samoei Ruto, William Samoei Ruto, kazi yako iko sawa baba yetu. Na mimi na support William Samoei Ruto na kitu moja, Mr. Speaker. Umejua huwa nakufia Ruto hapa, mtu jana amesema ati nywele sasa amebaki kwa bunge ya Jacaranda peke yake akisupport two term. Mimi nasema hivi, huyu William Samoei Ruto ndiye alitukufia 207. Karibu apigwe risasi juu yetu. Mpaka nini? Mpaka ile nafasi yenye tumekuwa tumpee ile ya prime order. Kwani wewe ni speaker? Kwenda. Kwa nini maspika? Lazima nimalize 1 minute yangu. Mimi nasema namaliza nikisema hivi. Huyu William Samoei Ruto ndiye alitukufia 207 mpaka karibu apigwe risasi kwa sababu yetu, mpaka prime minister yenye ingefaa tumpatie Raila akachukua. Deputy prime minister yenye tumempangiza na macho Musalia Mudavadi akachukua, akatuambia Hague. Nyinyi bado muone hiyo. Mimi Wakikuyu kuna kitu ambayo wamewahi tukufia. Mimi nakuwa na William Samoei Ruto kwa sababu amewahi tukufia na chama yetu ya ODM. Kwa hivyo mimi naambia Waluhya na Wajaluo, mtumie tu akili kama helmet, mtajua kuomba ni.